Loiruk Moses ni mhifadhi wa wanyamapori katika pori la akiba Selous. Mbuga hii inaitwa mbuga ya Selous Game Reserve. Wanyama wapo aina mbalimbali, kuna wanyama kama tembo, twiga, swala kama tulivyowaona, na pia tuna viboko, pia tuna mamba, pia tuna aina mbalimbali ya ndege wakubwa na wadogo pia. Kulikuwa kuna historia ya kuwepo kuna faru mweusi, yani black rhino, ila mpaka sasa hivi kuna wanaendelea kutafutwa. Pia tuna large number au population kubwa ya mbwa mwitu. Ni kweli hata huku hapa ndani sima hatujafanikiwa kufika ile eneo, kuna kaburi pia la huyo mtu aliyekuwa anaitwa Selous, ni Mjerumani aliyebahatika kupigana vita na akafia maeneo haya haya ya mbuga ya Selous. Pia kaburi lake liko maeneo haya ya maeneo ya Tagalala campsite. Pia kuna kaburi lake la kaburi la huyo mtu ambaye anaitwa Selous ambaye ni Mjerumani ambaye ndo aliye hii mbuga ndo imeitwa baada kwa jina hilo, kwa jina lake. Huu ni uoto wa asili. Huku ndani hamna chochote ambacho kimepandwa. Vyote unavyoviona huku ni uoto wa asili. Hamna chochote kilichopandwa maeneo haya. Wangapi? Ila kuna idadi kubwa sana ya mamba na viboko pia. Ndio. Kwa idadi ya Watanzania sio kubwa sana. Siwezi kusemea idadi ila sio kubwa sana. Ndio maana tunaendelea kutangaza mbuga yetu kupitia vituo mbalimbali, kuhamasisha watalii wa Kitanzania waweze kutembelea katika hifadhi hii, hata pia kwenye in terms of kiviingilio tumeshusha sana chini ili kuhamasisha Watanzania waweze kutembelea mbuga hii ya Selous. Tumeshusha kiwango cha kuingia ndani ya hifadhi ili Watanzania kuhamasisha Watanzania waweze kuingia ndani ya hifadhi ya Selous. Ni kama kiingilio ni kama sijakosea ni 12,000 entry fee, yani kiingilio, lakini pale utajitegemea kwenye malazi pamoja na usafiri. Wenye pembe ndio dume, ambao hawana pembe ndio majike. Kipindi kile cha mvua ambacho wanyama wengi wanakuwa hawaja concentrate, hawajaelekea sana kwenye maziwa. Kama ulivyoona maeneo mengi muda huu ni yamekauka. Kwa hiyo wanyama wengi wanasogea upande huu wa maziwa kufata maji na chakula. Kama unavyoona uoto hapa ni kijani, lakini kule tulipotoka ulikuwa umekauka. Lakini kipindi cha mvua unaweza kuwapata wanyama sehemu mbalimbali ambapo kutakuwa kuna madimbwi na sehemu nyasi zimetapakaa kila mahali. Kilomita chache kutoka geti la Matambwe kulikuwa kuna barabara inaelekea mkono wa kulia. Ile ndio barabara ambao kuna mradi unaoitwa Stiegler's Gorge wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anao mheshimiwa ambao anaujenga. Watembelee, waendelee kutembelea hifadhi yetu ya Selous Game Reserve. Kuna wanyama tofauti na ni nzuri, hawatafurahi.
My name is Dorothy Ndiel. I'm from Atlas School. I'm in grade 4 Red. We came to Selous to enjoy and have fun. Now we are looking some animal. I saw a lion, crocodiles. I saw reindeer, elephants. I saw giraffe. I saw a lot of animals. After this, we are going to have another. We are going to look at another park. So I am enjoying and all my friends are having fun. Thank you.
My name is Beatrice Pius. I'm happy to come here, Selous. I tell another people come in this Selous. You will see many things which you was not seeing. Thank you.